Shule ya msingi Naurei iliyopo katika kata ya Sokoni tu wilaya ya Arumeru mkoani Arusha imewarudisha wanafunzi nyumbani mara baada ya nguzo ya umeme kuangukia darasa na kuwapiga wanafunzi shoti zaidi ya 10 waliokuwa darasani, huku chanzo kikidaiwa kuwa ni watu waliokuwa wakikata mti na kudondokea nyaya za umeme na kusababisha shoti hiyo kwenye darasa walilokuwa wanafunzi. Katika taharuki hiyo, baadhi ya wazazi na mashuhuda wamedai kuwa watoto wengine wamekimbizwa hospitalini, lakini mkuu wa shule hiyo alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na swala hilo alidai kuwa yeye hawezi kuongelea swala hilo kutokana na kibali, huku akiwazuia waandishi wa habari kurekodi.
Kuzungumza chochote kile bila afisa elimu kusema. Nini haukwenda kumsikiliza huyo mzazi nyumbani kwake, unakuja kumsikiliza mzazi eneo la shule?
Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Tulivyokuwa shuleni, mti ulikokuwa unakatwa kule mtoni. Sasa ile mti unakatwa ukadondokea waya. Waya kule ulivyokatika shoti ndio ikaja darasani, kagusa bati, ndo watu baadhi wakaumia wengi. Ilivyoangukia nguzo ya umeme, sasa ile shoti darasani tunafundishwa, ndo ghafla ikahamia darasani kwetu. Wanafunzi nilioshuhudia walioumia walikuwa wawili. Ndo nikaanza kuwavuta na mimi ndo nikakanyagwa mguu. Mimi nilipoumia mguu nikapelekwa hospitalini, nikachuliwa, nilivyochuliwa nikapewa dawa hapo hapo nikameza. Nimeumia kwenye paja na nilivyoumia kwenye paja ndo nikaja nyumbani. Ndio ni kweli walizimia. Mimi nilikuwa nimekaa na jirani, sasa mimi sinakaa upande wa dirishani, sasa nikaa katikati. Ila wakati tunasoma radi ikamnyokea ndo akapigwa mgongoni. Ndo akaanza kulia nisaidieni, nikamwambiaje mwalimu njoo msaidie huyu, akaja akamsaidia, ndo tukaanza kukimbia wote mlangoni. Alikuwa anasema nisaidieni huku akili zimehama.
Mwalimu mkuu baada ya kuja aliwaambiaje watoto?
Alituambiaje toka darasani chap chap, akaanza kuwavuta watu wengine. Ndiye alisema tuondoke.
Mimi naitwa Lightness Solomon Joseph, ni mzazi. Kuna taharuki imetokea hapa shuleni katikati ya shule hii, shule ya msingi Sekei na Naurei. Kuna mti unaonekana kama umedondoka ikasababisha shoti kutokea darasani. Katika shule ya msingi Naurei, wanafunzi walioathirika zaidi ni wanafunzi wa darasa la 5. Kwa taarifa ya wanafunzi wanasema ni wanafunzi 10. Na katikati ya wale wanafunzi wengine wamepata shida kidogo, wamezimia. Katikati ya wale wanafunzi watoto mmoja akawa amepata shida zaidi akapelekwa hospitali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujui nini kinachoendelea. Mimi naona uzembe unatokea mara nyingi kwa watu wanaokata miti karibu na shule, maana wanafunzi wapo na ni watoto wetu. Tuliona baadhi ya watoto walikuwa wanachechemea wengine, maana nilikuja nikakuta wanafunzi wako nje, hatujui nini kinachoendelea. Nikawa nashangaa pale, nikaona wanafunzi wawili walikuwa wanachechemea, sijui kilichoendelea. Baadaye ndio nikaambiwa kwamba kuna shoti imetokea hapa shuleni. Ndio tukasogea hapa tukakuta mtu umedondoka na mwingine kumeguka meguka huko juu. Nimeogopa sana sana kwa sababu mimi ni mzazi. Kweli hiki kitu kimeniogopesha, maana pia kuna wanafunzi wa ndugu zangu wako hapa wanasoma hapa. Kwa namna moja ama nyingine kiukweli, baada ya kutokea tatizo hilo, baada ya muda kama saa 5 hivi, wanafunzi wote wa Naurei waliruhusiwa kutoka na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Labda mkuu wa shule anasemaje?
Hatujajua, maana hatujamwona mkuu wa shule. Hapana, sio sahihi kabisa, kwa sababu wanafunzi ni watoto wetu, ni watoto wetu. Kwa sababu kama sasa hivi watoto wananili, watoto kama sasa hivi kama taharuki hivi inatoka namna hii, sisi wazazi kama wazazi inatuletea shida kubwa sana, kwa sababu kama sasa hivi kuna mzazi ameondoka hapa, hajui mtoto wake yuko kwenye hali gani. Ameondoka na amesema ametoka kazini, ameambiwa kuna shida imetokea shuleni.
Habari za saizi, kwa majina naitwa Zainabu Musa. Mimi ni mzazi wa Ibrahim Mrisho. Kuna muda nilienda dukani, nilikuwa na simu haikuwa na sauti. Nikakuta miss call miwili. Baada ya kukuta miss call miwili nikachukua ile simu nikapiga. Kupiga mwalimu mkuu akapokea simu. Alivyopokea simu akasema njoo shuleni mara moja. Lakini hapo pembeni unapoongea kwenye simu kulikuwa na simu nyingine anaongea naye. Nasikia anamwambia mzazi mwingine njoo shuleni mara moja. Na mimi bila kusita nilivyokuja nyumbani Mimi nikajua labda ni mambo ya vikao au mambo ya hela za shule, maana wameshazidi michango michango ambazo haziishi. Nikasema ngoja nimalizie shughuli zangu niende. Baada ya hapo mtoto akaja wa jirani. Akaulizwa vipi, mbona umekuja mapema? Akasema mimi shuleni kumetokea tatizo la shoti la umeme, ila kuna watoto wameumia. Kamuuliza wameumia sana? Akasema kuna baadhi wameumia sana, kuna wengine hawajaumia ila wamefanikiwa kutoka darasani, kuna wengine wamekanyagana, ila Ibrahim amekanyagwa mguu. Na mimi nikaondoka nikapanda shuleni. Kabla sijafika nikakutana na jirani mmoja. Akaniambia kule hamna shida sana, kuwa na amani. Ndio nikapanda moja kwa moja kufika shuleni. Nikakuta watu wanashangaa, wametahamaki. Kuna jirani yangu ndiye akaniita sasa. Sikuelewa kwamba mazingira pale, maana watoto walivyokuwa wamekusanyana upande wa pili. Ndio akaniita akaniambia njoo, nikaenda. Nikamkuta mtoto yuko darasani karibu na ofisi ya walimu. Kumkuta mtoto pale, ndio jirani kaniambia vipi? Kaambia safi, poleni, asante. Ndio mwalimu akaja. Akaniambia mzazi pole, kaambia pole na nyie. Akasema imetokea shoti ya umeme hapa. Kwa hiyo Ibrahimu amekanyagwa mguu, kama inawezekana. Maana kuna baadhi ya watoto waliozidiwa zaidi tuliona watangulizwa hospitalini. Wametangulizwa. Nikamwambia sasa hii imekuwaje, mbona mmemwacha nyuma? Akasema huyu tulimwona hakuwa na shida sana. Kwa hiyo baada ya hapo na mimi nikachukua usafiri nikampeleka Kaloleni. Kaloleni pale tumefika, tumepokelewa na mwalimu aliyotanguliza wale wengine. Akasema twendeni kwa daktari. Tumeingia kwa daktari, akamcheki mguu, mguu hauna shida, ila maumivu tu anayo. Ndio tukarudi nyumbani. Shida sio mguu nguzo, shida ni anaye aliyekuwa anasema anakata mti. Kwa hiyo waangalie siku ambazo watoto hawapo shuleni, watengeneze mazingira. Siku ambao watoto wako shuleni wasigusane na vitu kama hivyo, maana wangesababisha hatari kubwa sana. Leo watu wamerudishwa kwa muda kwa leo, lakini kesho ni kawaida, shule tu inaendelea.